Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Coming over in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. From every situation into
Mwana HAS_BILLION, kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji sana mitandao ya kijamii, kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kujitokeza siku hii ya leo, lakini hii ni miongoni mwa habari mbaya ambayo kwa upande wangu mimi nimeweza kuipokea, na of course ni habari mbaya ya kuungua kwa moja kati ya sehemu ambazo watu wamekuwa wakienda kwa ajili ya kujipatia mlo wa siku, lakini pia kwa ajili ya kujipatia vinywaji, wengine wakiwa wameenda kwa ajili ya mapumziko, na of course kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea maeneo yale. Kwa wale ambao labda wanaweza kawa hawajapata kufahamu kabisa chochote ambacho kimejitokeza, ni kwamba leo maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam, unaambiwa moja kati ya sehemu za mapumziko, pub, lounge, vyote kwa pamoja vikiwa vinatumika kwa ajili ya kulitaja hili eneo Lachas Pub kutokea Sinza jijini Dar es Salaam, maeneo ya Sinza Mori hivi, kuna moto ambao umeibuka na kuweza kuteketeza eneo hilo. Sasa hasara imekuwa ni kubwa kiasi kwamba hata kulielezea inakuwa ni ngumu sana. Nimepata nafasi ya kuweza kufika eneo la tukio na kuweza kuangalia namna ambavyo hali ilikuwa. Of course moto ulikuwa ni mkubwa kuliko vile ambavyo mimi nina uwezo wa kuelezea. Nadhani pia kwa mwana HAS_BILLION ambaye ana uwezo wa kuwa anatazama kile ambacho mimi ninakiona na kile ambacho pia wote tunaweza tukawa tunakitazama kupitia hii video, unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo moto ulikuwa ni mkubwa na unapita juu, yani ulikuwa unapaa mpaka unapita kwenye nguzo ambazo zinapitisha umeme. Kuna waya fulani hivi ambazo unaweza kuwa unaziona, lakini pia kulingana na ukubwa wa moto huo, baadhi ya watu ambao walikuwa wanahitaji hata kutoa msaada ilikuwa ni ngumu kwao kuweza kusokea eneo la tukio. Kwa pembezoni mwa namna ambavyo unaweza kuwa unaona hapo pembezoni hapa ni sehemu ambapo bodaboda huwa zinapaki. Wale ambao wanatumia usafiri sana wa bodaboda, hata kama sio watumiaji wakubwa wa usafiri huo wa bodaboda, basi nina uhakika kwa namna moja ama nyingine wanaweza kawa wanaona kile ambacho kinaonekana. Yes, na kwa pembeni hapa kuna uwazi mkubwa ambao huwa mara nyingi watu wanakuja na paki bodaboda, na kwenye mti ambao unaonekana upande wa kulia kuna watu ambao wamesimama chini ya huo mti. Ni sehemu ambapo mara nyingi watu huwa wanapaki bodaboda zao kwa ajili ya kutafuta riziki zao za kuweza kuendesha maisha yao ya kila siku. Lakini pia hapa Lachas bwana ni sehemu ambapo pamekaa kibiashara zaidi, na unaweza pia ukawa unaona kabla moto haujaweza kuteketeza eneo la tukio, pembezoni inaonekana sehemu ambayo maduka yapo, na hapa ni sehemu ambapo watu walikuwa wanafanya biashara zao, wanauza vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vinawasaidia kuweza kuendesha maisha ya familia zao pia. Na pembezoni pia upande wa pili ni sehemu ambapo pamekaa kibiashara zaidi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba moto huu umeweza kusababishia watu hasara kubwa zaidi, lakini ninachoshukuru Mungu ni kwamba kwenye 99 Express Car Wash kulikuwa hakuna gari ambalo lilikuwa limepaki kwa muda huo. Mara baada ya moto kuweza kujitokeza, watu wote ambao walikuwa eneo la tukio wameweza kukimbia haraka na kuweza kusababisha pia ajali ya moto huo kuweza kupunguza maumivu kwa wale ambao wamekuwa ni wamiliki wa 99 Express Car Wash. Lakini pia ukitazama kwa pembezoni unaweza kuwa unaona maduka ambayo nilishakwambia mwanzoni kulikuwa kuna maduka ya wafanyabiashara wengine ambao walikuwa wanaendesha biashara zao. Na chanzo cha moto, chanzo cha ajali hii bado hakijafahamika exactly ilikuwa ni nini. Kile ambacho kimeweza kusababisha ajali hii kuweza kujitokeza exactly bado hakijafahamika. Lakini kwa mjibu wa yale ambayo alikuwa anazungumzwa na majirani ambao walikuwa eneo la tukio hapa, walikuwa wanasema kwamba moto umeripuka kutoka eneo la ndani, ambapo kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba ni eneo ambalo linajihusisha sana na masuala ya mapishi, upikaji. Sasa hatujajua kama labda vyombo ambavyo vinahusika kwenye masuala ya upishi huenda labda vimeripuka na kusababisha moto kutokea maeneo ya jikoni na kusababisha moto kuweza kuripuka kwa ukubwa ambao wewe na mimi tunaweza tukawa tunauona kwenye hii video ambayo tumefanikiwa kuweza kuirekodi kwa ajili yenu. Lakini pia kuna baadhi ya watu wanasema kwamba labda kuna mtungi wa gesi ambao ulipata itirafu kidogo ukaripuka. Kila mmoja anazungumza kile ambacho yeye alikuwa anajaribu kukizungumza, na kwa bahati mbaya ni kwamba Msemaji ama meneja ambaye ana uwezo wa kuyatoa maelezo sahihi zaidi kuhusiana na huu moto, hatujapata nafasi ya kuweza kuzungumza naye kulingana na hali ambavyo ilikuwa. Taharuki ilikuwa ni kubwa, na karibia kila ambaye alipata nafasi ya kuweza kufika eneo la tukio alikuwa anaogopa kukaribia mic ambayo ilikuwa maeneo ya tukio. Of course pia nadhani unaweza kuwa umepata nafasi ya kuweza kupita kwenye mitandao mingine ya kijamii na kuna habari zingine ambazo wao wameweza kuzitangaza kulingana na kile ambacho pia wao waliweza kupata kama source, tunasema chanzo cha habari ambayo wao waliweza kubahatika kuweza kufanya. Lakini tulio wengi imekuwa ni ngumu sana kuweza kupata taarifa kwa usahihi zaidi juu ya nini ambacho kimeweza kusababisha pia tatizo hili ambalo mnaweza mkawa mnaliona. Kwenye upande wa maafa, kwa bahati nzuri ni kwamba hatujapokea taarifa yoyote ile ambayo inaelezea kama labda kuna mtu ambaye amepata tatizo kubwa zaidi, labda kuungulia ndani ya hoteli hii ama pabu hii. Hatujaweza kufanikiwa kupata habari kama hiyo. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru pia Mungu kwa sababu taarifa ambayo tunayo kwa sasa hivi ni kwamba watu wote wako salama. Lakini kwa mjibu wa taarifa zile ambazo pia tutaweza kuwaletea hapo baadaye mara baada ya kuweza kupata taarifa hii kwa kina zaidi, basi mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba naisogeza kwako mwana HAS_BILLION ambaye utakuwa umepata nafasi ya kuweza kuona kile ambacho kilikuwa kinaonekana kwenye hii video. Na kwa mjibu pia wa wana HAS_BILLION, watu wengi pia wameweza kutoa maoni kwa sababu hii video pia imeweza kuonekana kwenye baadhi ya mitandao mikubwa zaidi ya Instagram, lakini pia kwenye baadhi ya social media platforms, kwenye akaunti za YouTube pia watu tumeweza kushare na watu wameweza kuona kile ambacho kimeweza kujitokeza. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanahisi kwamba Jacqueline Wolper pia kwa sababu wanafanya biashara maeneo ambayo yanapatikana karibia na hii bar ya Righteous, sio karibia kabisa na bar ya Righteous, lakini ni maeneo ambapo ni maeneo ambayo sio mbali na hapa. So akawa anauliza, jamani, hivi hapo si kwa Irene Uwoya? Of course sio kwa Irene Uwoya, na Irene Uwoya pia hahusiki na umilikaji wa hili bar ama umiliki wa hili eneo la bar hii hapa. Kwa hiyo sio eneo ambapo yeye alikuwa yupo. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanazungumza kuhusiana na kuungua kwa baadhi ya mali ambazo zilikuwa humo, akasema bwana, yani hii ni hasara kubwa ambayo I say hatujui tutaielezea vipi. Lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanasema mzigo umeisha wote hapo, yani inaumiza sana. Lakini Mr. Shaibu anasema da, sa wataenda wapi tena jamani, mbona mambo yamekuwa ni mabaya kiasi hivyo. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanakuambia da, hiki kilikuwa ni kiwanja changu kabisa. Na kuna watu ambao pia wameweza kuumia akasema da, haki tena, yani mtu katoka kukarabati eneo limekuwa fire, leo linaungua, unaweza ukafa umesimama, haki ya Mungu tena. Nadhani wanazungumzia swala la ukarabati wa Righteous, kwa wale ambao pia walikuwa wamepata nafasi ya kuweza kuliona eneo lilikuwa limeng'aa, limekuwa zuri sana sana sana, lakini kwa bahati mbaya ndio tatizo hili pia limeweza kujitokeza. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anafahamu kila jambo ambalo linajitokeza kwenye maisha ya watu, so you never know. Pia huenda Mwenyezi Mungu pia anawaandalia eneo lingine ambalo ni zuri zaidi na ambalo litawawezesha pia kuweza kufanikiwa zaidi ya hapa ambapo walikuwa wamefanikiwa. Bwana, mimi naomba nikuache kwenye hii story na nitakusogezea habari nyingine ambayo nitakuwa nimeipokea tena hapo baadaye. Uendelea kwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zetu masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Poleni sana wafanyabiashara wote ambao wamekumbwa na tatizo hilo, lakini pia wote ambao wameweza kujikuta kwamba mnapoteza mali zenu kutokana na tatizo hili ambalo limeweza kuwakumba.
Voy llamando al plan, solo con pensarlo se acelera el pulso. Despacito, quiero respirar tu boca despacito, dejar que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito, firmo en las paredes de tu laberinto, hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo, que enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito, dejar que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.